Barabarani. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Elimu Barabarani. Katika kipindi hiki utapata uchambuzi wa sheria ya usalama barabarani, kanuni na taratibu. Vilevile utafahamu mbinu mbalimbali na kupata ujuzi wa kukabiliana na mazingira ya barabarani, matumizi salama ya barabara, kujilinda binafsi na kuwalinda watumiaji wengine wa barabara. Kipindi cha leo tutaangazia hali ya usalama barabarani kitaifa na kimataifa, hasa tukiangazia takwimu za majeruhi na vifo vinavyotokana na ajali za barabarani. Takwimu zinaonyesha ajali za barabarani huathiri na kugharimu maisha ya watu wengi duniani, huku wengi wakiachwa na majeraha na ulemavu. Ripoti ya Umoja wa Mataifa na Shirika la Afya Duniani inaonyesha zaidi ya watu milioni 1.3 hufariki kila mwaka kutokana na ajali za barabarani. Mtaalamu wa usimamizi wa sheria kutoka PESACO, Bwana Mfaume Hassan, anafafanua zaidi.
Tunapozungumzia vyanzo vya ajali tunaangalia katika ngazi mbili kuu. Tunaangalia katika ngazi ya kimataifa, lakini vile vile tuna ngazi ya kitaifa ambayo kwa hapa tutazungumzia Tanzania. Ajali za barabarani zimekuwa zikiathiri na kugharimu maisha ya watu wengi duniani, ikiwemo watumiaji wote sita, makundi sita ya watumia barabara. Tafiti za Shirika la Afya Duniani zinatuonyesha kwamba kwa mwaka takriban zaidi ya watu milioni 1.3 hufariki kutokana na ajali za barabarani. Na hii inaenda kuathiri watu katika ngazi zote, ngazi kuanzia ya taifa mpaka ngazi ya familia. Lakini vile vile tafiti za kimataifa zinatuonyesha kwamba watu 3400 hufariki kila siku kutokana na ajali za barabarani, na hii ikimaanisha kila baada ya sekunde 24 mtu mmoja hufariki kutokana na ajali za barabarani. Tukiangalia takwimu hizi zinatuonyesha kwamba tatizo la ajali za barabarani ni tatizo la kidunia ambalo linadhuru dunia kiujumla, lakini vile vile na watu na nchi wanachama. Na katika takwimu hizi tunaona wanaoathirika zaidi ni mataifa ya uchumi ya uchumi wa chini na uchumi wa kati. Na vile vile takwimu zinaendelea kutuonyesha kwamba watu wanaoathirika, umri wa watu ambao unaathirika zaidi ni watoto na vijana wenye umri kati ya miaka 5 hadi miaka 29. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama tukiangalia swala la ajali za barabarani, tutakuja kutambua kwamba linamdhuru mtu kuanzia ngazi ya familia. Lakini vile vile tafiti zinatuonyesha kwamba asilimia 3 ya 4 ya watu wanaofariki ni wanaume. Hii ikimaanisha kwamba katika jamii familia nyingi zinaachwa, wanawake wengi wanaachwa wakiwa wajane, lakini vile vile watoto wanaachwa wakiwa mayatima.
Elimu barabarani. Ajali na matukio ya usalama barabarani yamekuwa yakigusa jamii pamoja na serikali kwa ujumla. Ajali zinaathiri maisha ya mtu mmoja mmoja katika ngazi ya familia, lakini pia pato la nchi kama inavyoelezwa na Abel Swai ambaye ni mtaalamu na mwalimu wa usalama barabarani.
Fungu la 40, fungu la 41 na 42 limeweza kudadavua kwa kina nini maana ya ajali na athari zake. Fungu la 57 ni wajibu wa dereva, ni kazi ya dereva wakati wa tukio la ajali. Hivyo fungu la 40 limeweza kujieleza kinagaubaga athari zinazotokana na ajali za barabarani. Mojawapo ni uzembe ambao unafanywa na dereva, ambao wakati mwingine unapelekea majeraha kwa binadamu katika mwili wake, lakini pia kupelekea kifo ambacho kimetokana na uzembe au mazoea, ambayo tunajua kwamba dereva ana dhamana kubwa na ana elimu ya kazi anayoifanya, lakini kwa mazoea kunapelekea sasa uzembe wa yeye kutokufuata sheria, taratibu, kanuni na alama zilizoko barabarani. Lakini athari mojawapo ambayo inajitokeza ni ile ambayo sasa inasababisha majeraha ya muda, ya kudumu au kusababisha kifo Kwa yule ambaye amejeruhiwa. Na madhara hayo yanaenda mbali katika familia, katika taasisi, lakini kwa taifa. Kwa familia yake alikuwa tegemezi, lakini anapokuwa ndugu yao waliokuwa wanamtegemea amepoteza maisha, maana yake tayari tumetengeneza yatima, tumetengeneza hali isiyofahamika katika jamii ile. Maendeleo yao yataendelea kuwa duni kwa sababu ndugu yao hayupo waliokuwa wanamtegemea. Lakini katika taasisi inawezekana alikuwa ni mtu muhimu sana, pengine alikuwa mhazini au mhasibu, mpaka watafute mtu mwingine itachukua muda. Lakini kwa taifa pia inawezekana taasisi ile aliyokuwa anaihudumu ilikuwa ina kipato kikubwa kinaenda serikalini. Serikali tayari imeshakosa pato lile. Lakini pia kuna uharibifu wa mali. Inawezekana ikawa ni jengo limegongwa au limeharibiwa, ambapo pengine familia ile nayo itakuwa imekosa mahali pa makazi. Lakini tunaposema uharibifu wa mali ni pamoja na chombo kile cha moto ambacho sasa na chenyewe kitakuwa kimeharibika, lakini pengine kimekuwa written off, hakifai tena kwa matumizi ya barabara. Hapo ni athari kubwa kwa mmiliki wa chombo kile, kwa sababu familia yake, ndugu zake na ukoo mzima ulikuwa unategemea chombo kile kuwapatia kipato cha kila siku, aidha kwa ajili ya mahitaji ya chakula, lakini pia kwa karo kwa ajili ya watoto, lakini pia kwa taifa ambapo alikuwa analipa gharama mbalimbali kama kodi ya mapato kwa serikali, ambapo tunaona kwamba athari hiyo kubwa.
Elimu barabarani. Athari za ajali ziko wazi, si tu kwa taifa bali hata kwa taasisi, familia na mtu mmoja mmoja. Shuhuda wa ajali hizi ni wengi. Timu ya PESACO ilifunga safari hadi hospitali ya taifa ya Muhimbili kumtembelea muhanga wa ajali Asia Mtaigie, ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Ardhi. Anatueleza kwa ufupi namna alivyopata ajali.
Ajali yangu nilipata mnamo tarehe 25 mwezi wa 8. Nilikuwa natokea katika mafunzo ya vitendo, kwa sababu chuo chetu tuna tabia kuwa na mafunzo ya vitendo baada ya kufunga vyuo. Wakati natoka nilikuwa na mfanyakazi mwenzangu ambaye alinishusha katika kituo cha sayansi. Katika kituo cha sayansi, ili kuvuka kwenda upande wa pili, nilikuwa nikivuka zebra. Kwa upande zote, kwa upande nilokuwa naangalia magari yakitokea, barabara ilikuwa iko nyeupe. Lakini ile katika kuvuka kufika katikati ya barabara, kuangalia pembeni yangu kuna bodaboda ambayo ilikuwa inakuja katika mwendo kasi sana. Kwa mimi kwa kuhofia kwamba nikitembea kuendelea mbele, kwa kuwa alikuwa anakuja kwa kuyumba, sikujua ni direction gani anaelekea, ilinibidi mimi kusimama ili kumwachia nafasi upande wangu wa kulia na upande wa kushoto, lengo langu yeye aweze kunikwepa. Lakini kwa bahati mbaya yule bodaboda aliweza kunifuata upande wangu wa kulia na kunigonga, kitendo ambacho nilianguka chini na kuumiza paji la uso na kuvunjika mguu wangu wa kulia. Baada ya hapo, wasamaria wema kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu alikuwepo akaweza kuninyenyua na vitu vyangu vyote vilikuwa mikono salama, kwa maana sikupoteza chochote, na kuwekwa pembeni mwa barabara. Na kwa kingine, kwa kushukuru, pale sayansi waga kuna kituo cha traffic. Kwa traffic alikuwepo, kitendo ambacho aliweza kufika na kuniandikia PF3 ya mimi kuweza kupelekwa hospitalini. Kwa baada ya kuniandikia PF3 kwa ajili ya kuelekea hospitali ya Mwananyamala, na kwa uzuri ambao sikupoteza fahamu, kwa niliweza kutaja namba za simu za wao kuwasiliana na mzazi wangu, na mwisho wa siku mimi kufikishwa hospitali ya Mwananyamala.
Elimu barabarani. Usalama barabarani umesimama kwenye nguzo kuu tatu ambazo ni Ubora na uzima wa barabara, usimamizi wa sheria za barabarani na elimu ya usalama barabarani. Elimu ndiyo nguzo kuu ya usalama barabarani. Utoaji na upatikanaji wa elimu ya kutosha unaweza kupunguza ajali kwa kiwango kikubwa. Lakini swali linaweza kuibuka. Je, ni nani ana jukumu la kutoa elimu na ni nani ana wajibu wa kuwa na elimu ya usalama barabarani? Mwalimu Abel Swai anatufafanulia kuhusu umuhimu wa elimu, jukumu na wajibu wa kuwa na elimu ya usalama barabarani.
Niseme wazi kwamba taasisi mbalimbali, mtu mmoja mmoja, tunao wajibu wa kutoa elimu ya usalama barabarani ili kila mmoja apate uelewa wa sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani, kama ambavyo tunajua kwamba elimu hii inatolewa katika shule za msingi, sekondari na katika mikusanyiko mbalimbali ili kuwajuza jamii kwa ujumla wajibu wao. Wajibu huu, kila mmoja anao wajibu wa kutekeleza sheria bila kushurutishwa. Kila mtu ahiari kutekeleza sheria ya usalama barabarani na sheria zingine ili sote kwa pamoja tuweze kubaki salama. Wajibu huu ni kwa mujibu wa sheria kwamba mtu mmoja mmoja ajue sheria ya usalama barabarani, taasisi, lakini na umma wote wa Tanzania, na si madereva peke yao, bali wa jamii ya Kitanzania yote tuwe na elimu ya usalama barabarani ili tuweze kukidhi haja ya matumizi ya njia kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 mwaka 2002 fungu la 50, lakini sheria mama ya katiba fungu la 27 na hasa 28 ambalo linasema kila mmoja aangalie usalama wake kwanza, alafu na wa mwingine, ili sote kwa pamoja tuweze kubaki salama. Tanzania bila ajali inawezekana.
Kwa sasa tuangazie jitihada zinazochukuliwa kimataifa ili kupunguza ajali za barabarani. Katika ngazi ya kimataifa imefanyika mikataba, makubaliano na mikutano iliyokuja na matamko mbalimbali yanayolenga kupunguza ajali. Mikataba ni ngazi ya juu kabisa katika makubaliano ya kimataifa kati ya nchi na nchi. Mkataba wa kwanza ulifanyika Vienna huko Austria mwaka 1968 unaojulikana kama Convention on Road Traffic. Mkataba huu uliafikiwa kimataifa kwa lengo la kutengeneza uwiano katika matumizi ya barabara kwa kuhimiza jitihada za usalama barabarani kwa kutengeneza kanuni za pamoja. Katika mkataba huu mambo kadha yaliafikiwa. Mkataba unahitaji nchi mwanachama kutengeneza sheria za usalama barabarani na kuzingatia kanuni zilizoainishwa kimataifa, zikiwemo kanuni za madereva, kanuni za waenda kwa miguu, kanuni za udhibiti wa mwendo. Mkataba wa pili ni mkataba wa Vienna wa mwaka 1968 unaohusu ishara na alama za barabarani unaojulikana kama Convention on Road Signs and Signals. Katika mkataba huu zimeainishwa aina tatu za alama za barabarani, yaani alama za hatari, alama za udhibiti na alama za taarifa. Nchi zilikubaliana baadhi ya michoro kutumika kama alama ya punda milia ikiashiria sehemu ya vivuko vya waenda kwa miguu. Upande wa kimataifa kumefanyika mikutano ikiwa na matamko na malengo ya kuweka mikakati ya kupunguza ajali duniani. Mwaka 2009 ulifanyika mkutano wa kwanza wa kimataifa wa mawaziri na wataalamu wa usalama barabarani nchini Urusi katika mji wa Moscow. Mkutano huu ulikuja na tamko lililotaka Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kutangaza muongo kwa hatua kwa ajili ya usalama barabarani, na hii ikapelekea mwaka 2011 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupitisha azimio ambalo lilitangaza muongo kwa hatua kwa ajili ya usalama barabarani mwaka 2011 2020. Mwaka 2015 ulifanyika mkutano wa pili wa kimataifa nchini Brazil katika mji wa Brasilia. Mkutano huu ulikuja na tamko la Brasilia ambalo liliangaza matokeo ya jitihada zilizofanyika na ulihimiza Hatua zaidi kupunguza ajali za barabarani kwa kiwango cha nusu kama ilivyoelezwa kwenye mpango wa maendeleo endelevu, lengo namba 3, shabaha ya 6. Mwaka 2018 ulifanyika mkutano wa tatu nchini Sweden uliokuja na tamko la Stockholm. Mambo yaliyotiliwa mkazo katika tamko la Stockholm ni udhibiti wa mwendokasi wa vyombo vya moto. Ulihitaji kilomita 30 kwa saa iwe ni mwendo unaotumika hasa maeneo ambayo waathirika wakubwa wa ajali za barabarani hukutana na vyombo vya moto. Maeneo hayo ni kama shule, hospitali na makazi ya watu hasa mijini. Mwaka 2021, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilitangaza kipindi cha muongo wa pili kwa hatua kwa ajili ya usalama barabarani 2021 mpaka 2030. Mtazamaji, baada ya kuangazia jitihada za kimataifa, sasa tuangazie jicho letu kwa Tanzania. Tuone serikali na wadau wamefanya nini na wanaendelea kufanya nini kutokomeza ajali Tanzania. Tulimtembelea kamanda wa kikosi cha usalama barabarani kanda ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi Bwana Abdi Isango, ambaye alikuwa na haya ya kueleza.
Tangu mwaka 2018 tumeongeza juhudi zaidi, kwanza kabisa kutoa elimu ya usalama barabarani kwa makundi yote yanayotumia barabara. Tumejikita zaidi kufundisha bodaboda, na licha ya bodaboda kuingia stendi zote za mabasi kutoa elimu ya usalama barabarani, kwenda shule za sekondari na primary kufundisha watembea kwa miguu. Lakini sambamba na hilo tumekuwa tukifanya operations mbalimbali. Kutokana na hilo sasa, uelewa umeongezeka kwa kiasi kikubwa kwa wananchi, kwa madereva wanaotumia magari ya waendesha pikipiki. Na kama unaweza kukumbuka vizuri, hata Mheshimiwa marehemu Rais wa awamu ya 5 aliweza kuhimiza sana swala la elimu. Afande Inspector General wa Polisi akamwelekeza CO Traffic au mkuu wa usalama barabarani taifa kuhakikisha kwamba juhudi kubwa zinatolewa kwa kushirikiana na vyuo vya udereva. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani taifa aliweza kutoa vibali kwa shule za udereva kuzunguka nchi nzima kutoa mafunzo kwa bodaboda, ambao kundi hili kwa ni liliathirika kubwa sana la ajali. Lakini sasa nikijikita kwa mkoa wangu wa Dar es Salaam, hakika kila kona elimu imefika na kila kona tumefanya operations mbalimbali. Lakini si sisi tu, tumeshirikiana kama nilivyosema na vyuo vya udereva ikiwepo VETA na vyuo vyote ambavyo viko ndani ya jiji la Dar es Salaam na ambavyo viko nje ya Dar es Salaam, lakini ambavyo vilipewa ruhusa ya kuja kufundisha. Lakini pia tumeshirikiana na LATRA ambayo ilikuwa inaitwa Sumatra by that time, lakini pia tumeshirikiana na TANROADS, tumeshirikiana na Road Safety Ambassadors pamoja na PESACO. Haya yote ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uelewa wa jamii juu ya matumizi sahihi ya barabara ili wawe salama, wakianza safari wafike safari salama. Lakini sambamba na hilo, operations ambazo tumekuwa tukizifanya usiku na mchana zimeweza kupelekea wale ambao walikuwa wamekaidi elimu walioipata wakaadhibiwa, na wale ambao wakukamatwa basi wakaona kumbe kweli ukifanya kinyume na wanavyosema au sheria inavyoelekeza utaadhibiwa. Na kutokana na hilo, kwa kweli tumepunguza ajali kwa asilimia kubwa. Na wewe mwananchi unaweza kuona uelewa ulivyokuwa mkubwa. Sasa hivi ukitembea magari karibu asilimia 99 madereva wamefunga mikanda na abiria wao. Lakini ukitembea mapikipiki kwa asilimia karibu 70 mpaka 80 utakuta wamevaa kofia pamoja na wamewavalisha abiria wao. Na niwapongeze zaidi hawa online transport, hawa Abbott na Uber. Hakika madereva hao wa pikipiki hizo wamekuwa ni makini zaidi kuliko hata wengine ambao tunaendelea. Lakini nipongeze pia ushirikiano wa shirikisho la viongozi wa bodaboda kwa mkoa wa Dar es Salaam. Wamekuwa bega na bega, bega kwa bega na jeshi la polisi kwa kutoa elimu ya usalama barabarani, pia kutupa taarifa za wahalifu au wanaovunja sheria za usalama barabarani, na sisi tumekuwa tukichukua hatua. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ajali za bodaboda zimepungua sana, hata ukienda sasa hivi Muhimbili, Mloganzila au hospitali zingine.
Utakuta kuna idadi ya wawili watatu, mara nyingine siku inapita bila kuwa na ajali. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, na tunaendelea sasa kufanya police visibility operations na kutoa elimu ya usalama barabarani. Lakini pia niseme, nitake wito makundi haya ya kijamii ambayo pia yana mlengo wa kupunguza ajali au kuongeza uelewa wa sheria za usalama barabarani kwa umma, waendelee kutoa elimu na kutupa taarifa sisi jeshi la polisi ambao ni law enforcers tuweze kuchukua hatua. Lakini bila kusahau vyombo vya habari. Kwa kweli niwapongeze sana ITV, wamekuwa mstari wa mbele kutupa airtime ya kutoa elimu redioni, kwenye magazeti, lakini pia kwenye TV, wakiwa wametoa hasa kipindi cha Meza Huru, lakini vipindi mbalimbali, bila kuwasahau Azam, TBC na Wapo Radio, Praise Power, Tumaini, zote zile zimekuwa zikitupa airtime hizo. Kwa hiyo ni waombe tu waendelee kutupa elimu, kutupa airtime hizo au ushirikiano huo. Lakini niseme kwa wananchi, ninyi mliopata elimu, tumetumia juhudi kubwa, badilikeni. Elimu humbadilisha mtu kutoka kwenye kutokujua kwenda kwenye kujua, au tunasema kutoka kwenye ujinga kwenda kwenye ustaarabu. Lakini tukumbuke hakuna maisha bila kusafiri. Kwa hiyo kila mtu piga ua lazima asafiri ili maisha yake yaende. Kwa hiyo kama hatutofuata sheria, manake hakuna mtu ambaye atakuwa salama. Ila tukihimizana kufuata sheria, maana yake kila mmoja atakuwa salama. Niseme tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tiini sheria bila kungojea kushurutishwa. Madereva wale ambao mna wasiwasi, hamna uelewa wa kutosha, nendeni vyuo vya udereva mkasome mpate uelewa wa kutosha. Lakini wa vyuo vya udereva, toeni elimu iliyo bora ambayo inaweza kuwafanya watu wakabadilika, barabara zetu zikawa salama na tukawa salama, kuanzia wewe mwalimu wa chuo cha udereva, vyombo vyako vya chuo vya udereva mpaka Watanzania wote. Kwa kufanya hivi, Tanzania yetu itakuwa salama barabarani, uchumi wa nchi utakuwa, amani ya nchi itaimarika, na tutavutia zaidi wawekezaji ambao pia ndio huleta chachu ya maendeleo makubwa katika nchi. Elimu ambayo tunaitoa, watu wabadilike, watii sheria za usalama barabarani. Wakitii sheria za usalama barabarani, kuanzia waenda kwa miguu wenyewe, kwa sababu sheria inawaelekeza unapoingia barabarani lazima uchukue tahadhari, uwe makini, uangalie kulia, kushoto, kulia, then uvuke barabara, na sio unapita unaongea na simu bila kuangalia wapi. Kwa hiyo kwanza waenda kwa miguu wawe makini wanapotumia barabara, wapite upande wa kulia kama sheria inavyowataka. Waendesha pikipiki, waendesha baiskeli, wasukuma mikokoteni, wote wazingatie au watii sheria za usalama barabarani. Madereva wa magari wanapoambiwa unapotaka kuendesha usinywe pombe, wasinywe. Kama umeambiwa kwenye zebra crossing simama, simama. Ndivyo tukisema watii sheria kutakuwa salama. Lakini wadau wengine wote wa usalama barabarani tunawaomba sana waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili tuweze kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inakuwa salama barabarani na ajali zinakwisha kabisa kabisa, au tunapunguza kwa asilimia kubwa.
Elimu barabarani. Mpenzi mtazamaji, natumai umejifunza na kuelimika katika kipindi cha leo ambacho ni utangulizi tu wa mfululizo wa vipindi vitakavyokuelimisha mengi kuhusu usalama barabarani, ikiwemo kukufanyia uchambuzi wa sheria ya usalama barabarani, kanuni na taratibu. Usisahau kutembelea tovuti yetu ya pesaco.org kwa makala za elimu ya usalama barabarani na mengineyo. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea. Elimu Barabarani.